Vitendo hivyo ni pamoja na matumizi ya baruti, hivyo kusababisha uharibifu mkubwa kwa mazalia ya samaki, na matumizi ya kuzamia kwa kutumia kompresa ambazo zimekuwa zikiwafanya kukaa chini ya maji kwa muda mrefu na kufanya uvunaji wa samaki ambao hawajafikia muda wa kuvuliwa. Wakizungumza wakati wa ufunguzi wa mwamba darasa uliokuwa umehifadhiwa kwa miezi mitatu ili kuboresha ukuaji na upatikanaji wa samaki aina ya pweza, wavuvi hao wamesema kumekuwa na udhaifu wa wavuvi wenzao kuvua kinyemela na hivyo kulazimika kuwa na doria za mara kwa mara ili kudhibiti vitendo hivyo. Aidha, wamezungumzia mafanikio yaliyopatikana baada ya uhifadhi huo wa miezi mitatu ambapo zaidi ya kilo 700 za pweza zilivuliwa.
Fedha kwa ajili ya mapato ya sisi wavuvi, maana yake kwamba sisi wenyewe wavuvi tukageukana. Matokeo yake wengine wakaenda kuvua kinyemela, maana yake kuiba, ambao kwamba sisi wengine tuliokuwa tumeamua kuwakubali maafisa maliasili tuliamua kukaa nyumbani na kuulinda mwamba wetu kama kawaida.
Na watu wanavua na compressor. Kwa nini wasichukue hatua? Sisi taarifa tumeshaleta tangu mapema. Tukana nakuta hapo tunaambia bwana kule kuna watu wanavua. Wasema ulinzi shirikishi. Na sisi tunasema vipi? Maafisa wanachangia kutuhujumu.
Doria kama doria tunafanya kwa aina nyingi, isipokuwa kuna doria za kitelijensia ambazo tunapata taarifa kutoka kwa wadau kuwa kuna mtu fulani amefika sehemu fulani amevua pweza kiasi fulani.
Kwa upande wake, mratibu wa usimamizi wa uvuvi kutoka shirika la ulinzi wa wanyamapori na viumbe hai wa bahari WWF Tanzania, ambao ndio wawezeshaji wa elimu ya uhifadhi wa uvuvi wa pweza, amesema tija imeanza kuonekana kwa kuongezeka kwa upatikanaji wa samaki aina ya pweza pamoja na samaki wa aina nyingine, kuongezeka kwa mapato na uelewa miongoni mwa wavuvi.
Ni ukilinganisha matokeo haya na matokeo ya miezi 3 iliyopita, unaweza ukasema bado kuna vitu vimeanza kufikiwa, kuwa kuna mafanikio makubwa yanaweza kupatikana, na vile vile tunaweza kujifunza kuwa zaidi ya kusimamia uvuvi wa pweza bado kuna mapato mengine ambayo yanajitokeza.
Toka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.